Mbali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa shilingi milioni 20 ile ahadi ya kununua kwa kila goli katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ametoa shilingi milioni 20 kufuatia ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Belouizdad, ambapo Yanga aliibuka na ushindi huo na shilingi milioni 20 ziliwasilishwa na wasaidizi wa Mama Samia. Lakini leo hii ametoa neno. Ametoa neno gani hilo Mama Samia? Tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapigia kwa namba ambazo zinapita hapo chini, na wanapatikana Babati mkoani Manyara mkabala na kituo cha mafuta cha PM. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameweza kuandika hivi katika ukurasa wake: naipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vyema katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kufanikiwa kufuzu hatua robo fainali. Mafanikio haya yameandika historia kubwa kwa klabu na sekta ya michezo nchini. Mmeleta furaha kwa mamilioni ya mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla. Hii ni nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, akiwapongeza timu ya Yanga kwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Belouizdad jana. Jana wale wasaidizi wa Mama Samia waliwasilisha ile milioni 20 kwa kila goli ambalo jana Yanga waliifunga Belouizdad. Shilingi milioni 20 ilitolewa jana, na leo hii Mama Samia ametoa kauli kufuatia ushindi wa Yanga, ushindi mnono, ushindi ambao umevusha Yanga hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuandika historia kwa mara ya kwanza klabu hiyo kuanzishwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Na ukumbuke klabu ya Yanga imefikisha miaka 89 tangu kuanzishwa, na hii ni mara ya kwanza na wameandika historia.